Okay, sawa. Mengi yamezungumzwa pia baada ya kifo chake kutokea na watu wamekuwa wakihusisha mambo tofauti tofauti. Ni kipi ambacho kimemwondoa Dida? Kwa mtu ambaye wa karibu ulikopo naye unazungumza naye kila siku, hasa wewe, hasa kile ambacho umekizungumza, kwa sababu watu wengi wamezungumza mengi, kipi ambacho kimemwondoa Dida?
Kilichomuondoa Dida ni siku imefika. Haya ndo mazingatio tunatakiwa tuyafahamu. Sababu hazikosekani, sababu za kuzungumzwa pia hazikosekani, lakini siku ikifika imefika. Na hata kama alikuwa anaumwa kichwa, mimi sio mwanafamilia ambaye nimeteuliwa kuja kuzungumzia ugonjwa wa Dida kwenye media. Mimi nazungumza yale mazuri yake ambayo aliyafanya akiwa na mimi, ambayo najua wewe huyajui.
Sasa.
Yale unayoyajua mimi siwezi kukwambia.
Yeah.
Mimi nazungumza yale ambayo tu najua hamuyajui, na wafahamisha ili na nyie mjifunze kwamba kuna maisha ya kesho duniani, na maisha ya kesho mwenzetu alijiandaa nayo. Kwa hiyo ni changamoto kwetu, kwa sababu kuna watu wanapoteza watu. Hivi unajua kuna mtu anaiga mtu.
Yes, najua.
Yaani kuna mtu inawezekana anavyokuona wewe ni mcheza mpira tu unacheza vizuri, afu kila siku unaposti mpira, anajua kuna maisha uyafanye. Yaani anaamini wewe ni mpira tu, naye anakukopi hivyo hivyo, mpira tu, mpira tu, mpira tu, mpira.
Sasa.
Sasa usipomuelimisha umempoteza huyu. Na kuna watu wanaigiza, anachukua kwa mfano kinywaji kapewa na kampuni fulani kwamba hiki kinywaji kipromote, kapewa pesa yake, ni kazi yake, maskini ya Mungu.
Sasa.
Anakuja kwenye hadhara ana promote kinywaji kama anakunywa kinywaji, lakini uhalisia kumbe hanywi pombe yule mtu. Unajua hilo? Sasa huyu mtu anayekopi ambaye yuko kijijini ndani ndani hajui chochote, au ni mtoto wa Instagram ambaye ana miaka 18 ameanza kushika simu juzi, yeye anakopi kwamba mtu fulani maarufu anakunywa pombe.
Ipo hiyo inatokea.
Usipopata watu wa karibu wa kumueleza kwamba ile ni kazi, yeye anakwenda pale kuposti kama kazi, akitoka pale anaendaga kuswali, huyu mtoto hujampoteza.
Umempoteza.
Lazima sisi tunaojua mazuri ya Dida tutoke mbele tuwaambie watu.
Lakini hapo hapo watu wanaona kama watu wa karibu kama nyinyi msipozungumza ni nini hasa. Kuna watu ambao wamejitokeza hasa. Hata siku ya msiba kuna mtu ambaye alijitokeza akazungumza yeye ni kaka yake, akataja magonjwa ambayo pengine mpaka watu yakawashtua, yakatengeneza hofu kwa watu wengine, kwa watu ambao walikuwa wanampenda Dida. Kwanza tuanzie hapo kwanza. Alijitokeza siku ile akasema ni kaka yake. Ni kweli mnamtambua kama wewe pia kwenye familia yake? Na
Mimi kwa nafasi yangu tangu nimefika kwenye familia ile, marehemu alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anapenda amani na alikuwa anaipenda familia yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinitambulisha kwa marehemu mama yake kabla hajafariki. Alinibeba akanipeleka, akamwambia mama, huyu ni mwenzangu, tuna mipango mingi mizuri. Tukaongea, mama akanifahamu. Mama akatubariki.
Sasa.
Akawaita ndugu zake, kaka yake, ana kaka wawili, Hoseni na Abdalla Dula. Akamwambia huyu ni mwenzangu, wakaafiki. Kwa hiyo mimi tangu nimeingia kwenye familia ile nimetambulishwa kaka, ndugu wa kuzaliwa naye wawili, Hoseni na Dula.
Wawili.
Hao ndo nawajua mpaka safari yake ya mwisho marehemu.
Sasa.
Sijui ndugu mwingine anayehusiana na ukaka au udada, ile tumbo kuzaliwa, zaidi ya hao. Kwa hiyo walikuwa watatu kwa mimi ninavyofahamu. Alikuwa wa kwanza Hoseni, wa pili marehemu, wa tatu mdogo wao Dula. Hao ndo nawafahamu. Yule sijawahi kutambulishwa hata kwenye nafasi ya ujomba au jirani. Sijawahi kumuona, ndio kwa maana kwanza nimemuona.
Mtambui kabisa.
Sijawahi kumuona, sio kumtambua, hata kuonana naye, kumuona kwamba napitaga mtaani nakuta nyumba ya pili labda yupo. Sijawahi kumuona. Wala hajawahi kunihadisia marehemu tuna mjomba au kaka yetu au jirani hata siku moja. Wala hatujawahi kuonana naye tukiwa na marehemu hata akamsalimia. Kwa hiyo nina imani hata marehemu huenda hamjui.
Unataka kusema ni mtu ambaye alitumwa amchafue Dida kuzungumza neno kama yale?
Sijui wala siwezi nikalizungumzia. Mimi kwa nafasi yangu tu nina haki ya kusema namtambua au simtambui, na hiyo nimeisema kwamba mimi simtambui. Sasa kama ametumwa, ameamua mwenyewe, ni nini, mimi sijui. Sijui kwa kweli na siwezi kulizungumzia, lakini mimi kwa nafasi yangu kama yule alikuwa mwenzangu simtambui kabisa kabisa kabisa. Simjui.
Ulikugusa vipi mgogoro ambao ulitokea hapa kati ya majirani na familia, kwa maana Dida kutokuletwa nyumbani, kwa maana mwili wake watu wamshuhudie pale na kuagwa labda kwa namna moja nyingine, kutoka kama ugomvi fulani hivi, familia yake kwa majirani nataka tumuone Dida, kwa nini hatujaletewa? Watu wakaenda mpaka makaburini. Pengine kuna kosa ambalo lilifanyika pale ama ni nini kilitokea?
Haujanigusa mgogoro kwa sababu mimi sikuwa nafuatilia wala sikuwa najua chochote kinachoendelea. Muda ule mimi nilikuwa najua tu Dida amelala kwenye jeneza na nilikuwa namtazama kwenye jeneza, nikambeba, nikampeleka, kweli nikahakikisha Kwa mwenzangu anaingia katika makazi yake ya mwisho, na baada ya hapo nikahakikisha kweli nimemwacha pale, sitomuona tena, na mimi narudi nyumbani peke yangu, na maisha yetu ya ukaribu, kila kitu yameishia pale. Hicho ndo nilichokuwa najua siku ile. Sikuwa najua kuna watu wanapigana, wanagombana, sikuwa najua wala mimi sikuona chochote.
Mm. Sasa.
Sikuona chochote. Kwa hiyo haikunigusa, ila niliona baada ya mambo hayo ngushapata nguvu, ndio nilikuwa naona stories zinaendelea, huyu anasema hivi na hadisiwa na nini, naona kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Lakini sasa haikunigusa kwa sababu haikunikuta wakati ule.
Mm.
Na nadhani ni mambo ya kifamilia zaidi. Hayo ukimuuliza kaka wa familia, nadhani walikuwa na nia nzuri tu, ni maelewano.
Mm.
Nadhani kulikuwa na nia nzuri tu, ni watu tu kueleweshana.
Maneno gani ambayo Dida alikuhusia hasa? Unajua mnapokuwa wapenzi labda mimi nikibahatika nikatangulia mimi au nikatangulia mimi, atakayeanza kati yetu basi hiki usiache kukifanya, au kwa mtoto wake ama kwa nini, hata kwenye familia au kwako wewe. Ni maneno gani ambayo alikuwa anakugusia hasa?
Ninachokumbuka cha mwisho ambacho tumezungumza naye kinachofanana na hicho ulichouliza wewe, aliniambia nimeamua kumrudia Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kumrudia Mungu kwa maana ya kwamba si kwamba alikuwa hamjui Mungu.
Mm. Mm.
Yaani kuna hata posti zile alikuwa ana posti zile, tulikuwa tuna postigi posti ambazo tukiwa tuna chochote tunachofanya tuna posti.
Mm.
Kwa hiyo alishaanza kuona naweka limitation mpaka ya posti.
Oh.
Kwamba kuna posti sitaposti tena.
Mm.
Yaani huwezi kuniona mimi na posti eti clip nimeshika pombe.
Mm.
Alishaanza alikuwa ananiambia hivyo kwamba nimeamua kumrudia Mungu, Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nimeona ubinadamu bwana huu, kila kitu naachana nacho.
Mm. Sasa.
Yalinifariji sana. Yalinifariji sana. Na alikuwa ananiambia hivyo kwa sababu yangu mimi. Na ndio hicho kipindi ambacho nakwambia tulikuwa tuko sawa, sasa tuna settle vitu vyetu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga mustakabali wa maisha yetu mapya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni moja yalikuwa njia ya maisha yetu.
Sasa watu walikuwa wanauliza pengine ulikuwa mpenzi wake na yeye mwenyewe pia alishia kulithibitisha hilo. Kulikuwa na procedure zozote zile labda kuhalalisha kile ambacho mlikuwa mnakifanya kwenu nyinyi?
Kama Mwenyezi Mungu anavyosema, ukitia nia ya jambo unalipwa hapo hapo kabla ya kulitenda. Sababu Mungu anasema ukiwa unatia nia ya kwenda kuswali, sio utakuwa uswali saa 7 sasa hivi. Ile nia ya kwamba najiandaa kwenda kuswali, unaanza kulipwa kuanzia pale pale kabla hujaswali.
Oh.
Kama hiyo nia inalipwa hivyo, basi yeye ana malipo mengi sana, kwa sababu alipambana sana sana kutaka mimi na yeye tufunge ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Hapendi kuzini, na ndio maana Dida ndio mwanamke ambaye unamuona maisha yake yote hakuishi katika zinaa, alikuwa anaishi katika ndoa.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo amepambana sana sana kuhakikisha tunapata ndoa, lakini Mwenyezi Mungu haikuwa mipango. Vitu vingine ni vingi, kwamba nini kilikwamisha sasa, nini sio haja, hakuna haja ya kuvizungumzia kwa sababu mwenzangu ameshatangulia, lakini nia yake kubwa ilikuwa ndoa, mapambano yake yote ilikuwa ndoa.
Ndoa.
Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, haikuwa riziki yangu.
Mm. Kuhusu Samira nimemwona Diamond amezungumza kwamba watamsomesha kwa maana familia Wasafi. Kwako wewe pia Samira ni mtu wa namna gani na kipi ambacho umefanya kama familia pia umeweza kumfanyia mtoto huyu?
Sasa ile ni familia yangu kabisa, ni mwanangu. Mimi pia nina watoto tofauti na Samira, na watoto wangu ambao nimezaa.
Mm. Mm.
Kwa ninayofanya nakuja kuambia mitandaoni? Yaani mimi baba nikimtafutia mtoto wangu chakula au nikimnunulia nguo nije niwaambie?
Aha.
Nitakachomfanyia Samira nimemfanyia mwanangu. Kwani Dida alikuwa anamfanyia mwanae alikuwa anakuja kuambia? Hapana. Kwa hiyo nitakachomfanyia Samira nimemfanyia mwanangu. Sina haja ya kuja kueleza Instagram.
Mm.
Instagram mna package yenu.
Mm.
Hata nikimsomea dua Dida siwezi kuja kuambia Instagram.
Sasa.
Lakini nikimuimbia Dida mazuri ya Dida, kwa sababu mashabiki wa Dida waliokuwa Instagram ni wanaopenda nyimbo ile kazi ya Dida, wanapenda kumsikiza taarabu zake na nini. Kwa hiyo nikisema namuimbia Dida kueleza mazuri yake, watu wa Instagram ndicho kinachowastahiki hicho.
Mm.
Ndicho nitawapa hicho, ndo package yenu.
Sasa.
Lakini package anasoma dua kwa sababu ya Dida siwezi kuleta Instagram.
Mm.
Package anamsaidia Samira mwanangu, siwezi kuja Instagram kusema namsaidia. Mtoto wangu nikimsaidia siwezi kutangaza. Si jukumu langu bwana.
Mm. Okay. Mpaka sasa hivi sasa kipi ambacho kinaendelea kwenye familia na baada ya kumaliza hichi kitu?
Maisha ya familia yanaendelea ambayo ni private, sio maisha ya kwenye mitandao.
Mm.
Kwa maisha mengine yanaendelea. Yule mtoto amefiwa na mama wa kumzaa, lakini hajafiwa na ndugu zake wote, hajafiwa na dunia nzima. Bado wapo mama zake wengi wanaompenda. Yule ana familia, ana wajomba zake wa kiume wawili, wapo hai, wana nguvu, ana familia yake, mama wadogo nini, naamini wanampenda, wana mapenzi kama ambavyo marehemu alikuwa anawapenda, kwa sababu marehemu alikuwa anapenda familia yake.
Sasa.
Naamini watalipa mapenzi yale yale kwa mtoto. Lakini kuna sisi watu baki ambao tumeingia katika familia, na sisi marehemu alituonyesha mapenzi ya dhati.
Na sisi pia tuna jukumu la kuonyesha mapenzi makubwa kwa mtoto. Lakini kuna mashabiki ambao hawa wanawazungumzia wajane, walemavu, wa nini, ambao walikuwa wanawasaidia. Nao pia wanamuombea dua yule, hata kama hawana shilingi 10 ya kumpa. Kwa yule mtoto ataishi tu vizuri, wala sio mtu wa kumjadili kama vile ameachwa mjane, sio, hapana. Sio mtu wa kwanza. Mtume pia alikuwa yatima, hana mama, hana baba, na alilelewa vizuri akakua mpaka akawa mtume, kawalingania watu wengi. Sasa hii ni mitihani, ni masuala ya Mwenyezi Mungu. Yule mtoto ana imani, ukimwambia kwa njia ya imani anaelewa, kwa hiyo ataelewa tu.
Okay. Tumeze la mwisho hili. Nimeona familia yake ya Wasafi sema alikuwa anafanyia kazi, wameahirisha tamasha lao la Wasafi Festival kwa sababu yake yeye. Unaweza ukaizungumza pia ina maana gani pia hii kwako wewe pia kwa mtu ambaye ulikuwa unampenda, sema alikuwa anafanyia kazi. Lakini pia niliona kuna maneno ambayo wanakuja kuja ile Diamond hakuwepo kwenye msiba, lakini unaona alikuwa na post na nini. Hayo mawili ya mwisho unazungumziaje?
Mimi naamini hata mimi ni Mwenyezi Mungu amenijalia kumzika Dida. Kumzika mtu ni ibada na ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Inawezekana baba yako mzazi akafariki na usipate nafasi ya kumzika. Kwa hiyo kumzika mtu ni ibada, na ukifanikiwa mshukuru Mungu. Inawezekana wewe saizi uko Ulaya, sisi maiti zetu za Kiislamu hazilali. Baba yako kafariki sasa hivi kule Ulaya umeenda kufanya kazi au Arabuni, sio tajiri wewe mpaka utoe taarifa, upewe nauli, ufanyeje, utawahi kumzika?
Itakuwa ngumu kidogo.
Basi ina maana kwamba aliyefanikiwa kuzika ni jambo la kushukuru Mungu, ambaye hakufanikiwa pia ni jambo la kushukuru. Kikubwa tuwepo wote katika maombolezo. Kama nao wanaomboleza kama sisi na wanaonyesha nia ya kuguswa, ni jambo zuri.
Kuahirisha tamasha.
Kuahirisha tamasha ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
La mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, kwa mtu pia, kwa sababu ni nyimbo ambayo pia ni nzuri kwa watu ambao wanampenda pia wakaitazame pia, unaambia wanaipataje, wanafanya.
Nyimbo sio ya kusema wanaipataje, wala nyimbo sio ya kumwambia mtu katazame. Mimi niko katika maombolezo, na katika maombolezo haya ya mwenzangu yapo mazuri yake aliyoyafanya ambayo nimejaribu kuyaeleza katika hiyo nyimbo. Kwa ukisikiza hiyo nyimbo, kama we ni muumini wa mambo mazuri na mema na unataka kusikia, utajifunza kitu. Kuna kitu utapata, utabadilika, kuna mahala, kuna mafunzo utapata. Kwa sababu utaona kumbe dunia sio tu kuwa, unaweza ukawa Dida na ukawa mtu wa Mungu.
Sasa. Sasa.
Unaweza ukawa Dida na ukasaidia wengine. Unaweza ukawa Dida na ukasikiliza watu na kuwahurumia. Kwa hiyo hiyo ndo nataka watu wajue. Hiyo ndo nataka watu wabebe. Kwa hiyo ni sawa wakienda kusikiliza, kwa sababu nyimbo ina mafundisho. Wasikize nilichoimba ndani, waache kusema eti umeimba. Nendeni mkasikize nimeimba nini, nimezungumza nini.
Mr. Nana, pole kwa msiba pia.
Shukrani sana.
Okay, sana. Mtazamaji wa Bongo Plus TV, nilikuwa nazungumza na Mr. Nana na ameweza kuzungumza mambo mengi pia, na ametoa elimu pia kwa mtu ambaye pia ameguswa na msiba wa Dida na namna gani pia ya kuzungumza mazuri kwa mtu ambaye anatangulia mbele za haki na sio kuzungumza mabaya. Hii ni Bongo Plus TV. Asante kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Behind the camera alikuwepo Brian. Mimi naitwa Vigala 96.